Leo na tuteme ulumbi, tuteme tu madini ya kutosha hapa ndani ya friji bovu.
Bwana, tuanze na ishu ya Aubin Kramo. Anatajwa bwana kuwa klabu ya Simba imeachana naye. Kuna za ukweli?
Taarifa za Aubin Kramo bado hazijawa kwamba Simba wameachana naye. Ni mitandao tu imezusha kwamba Simba wameachana na Aubin Kramo, na leo ameenda live kwenye mtandao wake wa TikTok akiwa anazungumza, watu wakakata kile kipande sehemu ndogo sana alosema bye bye, goodbye, kwa maana kwa heri, lakini mwisho wa siku sio kwamba amewaaga mashabiki wa Simba. Aubin Kramo ni mchezaji mkubwa sana na hawezi akawaaga mashabiki kienyeji kienyeji namna hiyo. Kuna namna ambavyo lazima atawaaga, lakini taarifa ni nyingi kwamba anatakiwa na vilabu vingi kama Union Sportive Monastir ambao Yanga wanawakumbuka wa watu washakutana nao kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika kipindi ambapo Yanga wanawapasua wale Monastir. Alafu ASEC Mimosas pia ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kwenda kumchukua tena mchezaji huyu ambaye alikuwa kwao. Na taarifa zinavyoendelea ni kwamba Simba wako kwenye mazungumzo ya kina sana na wanaweza wakakamilisha mazungumzo yao muda mfupi na tukapata hizo taarifa kwamba Aubin wanaachana naye. Taarifa zilizopo ni kwamba Simba wana mpango wa kuachana na Aubin Kramo mazima, lakini pia wana mpango wa kumtoa kwa mkopo ili walau waone kwamba amerejea vipi kwenye kiwango chake na mwisho wa siku akarejea kwenye kikosi cha Simba. Lakini taarifa zinaendelea kusema kwamba Simba wako serious sana na hilo la Aubin Kramo, kwa maana wanataka kweli wampe nafasi aende akaonyeshe sehemu nyingine, lakini pia walau akainue tena kiwango chake, kwa maana kwamba wanataka wamtoe kwa mkopo. Lakini Aubin Kramo na management yake, yeye anataka kwenda kucheza, anataka apate kabisa nafasi ya kwenda kucheza timu nyingine kama hapati nafasi Simba, sababu yeye lengo lake ni kucheza Simba. Lakini anaona kama hapati nafasi Simba ya kupewa nafasi ya kucheza kwa msimu huu, basi ni bora atoke mazima aende akatafute changamoto sehemu nyingine. Kwangu mimi naweza nikaja na hoja tofauti tofauti. Unajua mimi naweza nikasema Simba wanaweza wakatupa lulu, wakadondosha lulu, wakatupa dhahabu kwenye mchanga. Aubin Kramo sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mzuri sana. Wenzake kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki wanafahamu hilo, kina Kouassi Attohoula Yao wanajua ubora wa Aubin Kramo. Aubin Kramo ni miongoni mwa mawinga bora sana Afrika hii, lakini ni injury tu ndo zimekuwa zikimsumbua mara kwa mara, msimu mzima hajacheza. Amekuwa akipata majeraha kwenye pre-season pale uwanja wa Bunju, alirejea kuna kipindi akatoneshwa tena kwenye zile mechi za kirafiki za pale Bunju. Mwamba hajacheza msimu mzima kwa maana kwenye mechi za mashindano. Na yeye aliwaambia kwamba yeye anatamani kucheza ili kulipa, kwa sababu anaona kama vile ametumia pesa na gharama nyingi za klabu alafu hajaitumikia klabu. Kwake yeye anaona kwamba bado alikuwa na muda sahihi wa kuendelea kucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia anaamini ya kwamba sasa amesharejea, amerecover, amepona, yuko sawa. Miongoni mwa wachezaji ambao kocha Black Benchika alikuwa anamhitaji sana kwenye project yake ni pamoja na Aubin Kramo, kwa sababu unafahamu Aubin Kramo alianza kurejea kwenye ubora wake kwenye michuano ya Kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar, na kwenye michuano ile Aubin Kramo alikuwa anafanya mazoezi ya pamoja na wachezaji, kwa maana kwamba alishaanza kuonyesha kitu ambacho anacho na alishaanza kumimpress kocha kwamba kumbe mchezaji ni mzuri namna hii, kumbe ana uwezo mkubwa. Simba alikuwa anataka kumwacha muda mrefu tu, lakini kocha ndo alikuwa anaendelea kupigia chapuo kwamba bwana Mwamba abaki ana kitu. Na kwangu mimi nilishawahi kuambia watu, Aubin Kramo kwenye ubora wake hakuna winga hapa Bongo ambaye anaweza kumweka benchi. Aubin Kramo akiwa kwenye ubora wake, yani kwenye ule ubora wake, kwa sisi ambaye tumeshawahi kumtazama akiwa anacheza ASEC Mimosas, shashiriki kombe la shirikisho, amefika kwenye hatua kubwa mpaka akaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa CAF. Yani kaingia kwenye kategori kuwania tuzo ya mchezaji bora wa CAF kipindi ambapo anauwasha kweli kweli moto na kina Pacome Zouzoua, lakini washangaa amefika Simba, mwamba anaumia mara kwa mara, harudi, anarudi anaumia, anarudi anaumia. Inawezekana kwamba mazingira alimkataa, lakini inawezekana pia kuna mambo mengine nje ya uwanja. Inawezekana mchezaji leo unapona, kesho unanyanyuka unaumia. Pia inawezekana ni Simba pia wao wenyewe kutokuwalinda wachezaji wao, kwa sababu siku za hivi karibuni imeonekana wachezaji wanaoumia sana ni upande wa Simba. Sasa Aubin Kramo angekuwa na ile fitness yake na angekuwa ana majeraha, watu wangejuta. Yaani kuna watu hapa mjini wangekuwa wanawaza namna ambavyo wanatamani kila siku kukucha wakamtazame, hasa hasa mashabiki wa Simba. Yaani kila kukicha wangekuwa wanataka leo mechi iwepo wamtazame Aubin Kramo. Mwamba anajua mpira sana.
Ana overlap, mwamba anajua kuaccelerate, anajua kupiga pasi, anajua kupiga chenga, anajua kufunga kwa mbali, anajua kufunga kwa karibu. Yaani ana kila kitu. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, majeraha yamemhukumu na leo hii watu wanamchukulia hivyo. Simba anakaa naye chini leo, CEO bado kwenye mazungumzo. Leo ni siku ya 4 sijui wanafaa bado mazungumzo. Mchezaji mwanzo aliambiwa apunguze mshahara ili Simba aendelee kuwa naye, lakini mchezaji akasema no, haina haja ya kupunguza, mimi natamani nimalize, nicheze, nataka nionyeshe, nataka nilipe fadhila kwa Simba, nataka niwaonyeshe Simba kile ambacho ninacho, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao naamini ninacho kitu cha kufanya. Lakini Simba wanaona itakuwa ni mzigo, itakuwa pia ni riski. Kama ulimsikia pia Magori, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, alizungumza akasema wao wanataka waachane naye mazima, lakini pia wanataka either wamtoe kwa mkopo, kwa sababu wanaona inaweza ikawa riski pia baadaye kwamba wanakuwa na mchezaji ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha mara kwa mara na lolote linaweza likatokea kwake, na pengine wakakosa kile ambacho walikuwa wanakihitaji na wakawa wanamlipa mchezaji pesa za bure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona. Taarifa zinaenezwa kwamba huenda eti akaenda Yanga. Unajua hii bongo inashangaza sana. Nimeona mitandaoni huko watu wanaandika sana sasa hivi kwamba Aubin Kramo ataenda Yanga, ataenda kuungana na vijana wenzie kutoka ASEC Mimosas, kina Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina Tola Kwasi yao, eti na yeye aende pale, kwa sababu Yanga kweli kuna nafasi. Ukiangalia wachezaji wa kigeni bado nafasi ziko wazi, kuna nyota wengi wanatakiwa kuondoka pale. Sasa wanahisi hii sasa ni upepo. Simba wanaweza kawa wanapigwa pressure wasimwache nani? Aubin Kramo. Na inaweza ikawa advantage kwa Simba. Mimi nashangaa Simba kitu kimoja. Hawezi, kwa nini unamwacha Kramo? Mpe nafasi. Mpe nafasi. Yaani hebu mpe nafasi hata miezi 6. Walau tuone kitu gani anaenda kufanya. Yaani kwenda hii habari ambayo kwamba Yanga wanamtaka au anaenda Young Africans inaenda kuwapa alert pia, kuwapa pressure pia mashabiki wa Simba kwamba sasa mchezaji tumemtibu wa gharama zetu, tumemhangaikia sisi msimu mzima, mchezaji amekaa nje, tumehangaika hadi amepona, alafu akacheze Young Africans na ubora wake wanaojua, basi watu wanashangaa na wanaumia. Mashabiki wa Simba nimeona kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii wanaumia, wanasema sasa kweli Simba kama huyu Aubin Kramo ataamua kuachana naye alafu akaenda Yanga, tumeisha.
Kwa nini?
Kwa sababu Aubin Kramo yule ukimpa Yanga, of course kama Yanga watamchukua, wanampa msimu labda wanampa miezi 6. Kwenye hiyo miezi 6 wanampa kwamba tunataka tuangalie umerejea kwenye ubora wako, ile injury inakusumbua mara kwa mara, umepona, uko sawa? Kama uko sawa, hebu kaa hapo cheza. Anapewa miezi 6 yenye kipengele cha kumuongezea mkataba. Akienda kukiwasha tu kule ndo Yanga washapata tena mali. Maana Aubin anajua mpira kweli. Weka Max nje, weka winga yote unayemjua wewe. Winga yoyote unayemjua wewe, hata Mutale amfikii. Joshua Mutale, Mutale amfikii Aubin Kramo.
Kwa unataka kuishauri Simba wasubiri kwanza.
Brother, wasubiri kwanza, huenda mwamba amepona, huenda mwamba amepona, na huenda mwamba anaweza akarejea kwenye makali yake na akawafurahisha, kwa sababu Simba alifanya makosa akamwacha Chris Mugalu. Mugalu amemtibu wewe akapona. Wakamwacha Mugalu pamoja na kina Kagere kipindi kile, wakabaki na mastrika wao kina Boko na nini. Baadaye wakaja wakawasajili kina Fred Funga Funga pamoja na Jobe. Wakati huo wamemwacha Baleke pamoja na Piri. Unaona Simba alichokipitia. Ndio msimu mbaya zaidi kutokea kwa Simba katika eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji hajafikisha hata goli 20, goli 15. Simba imefunga magoli machache, karuhusu magoli mengi, miongoni mwa Simba ambaye ilidorora sana. Na yule Mugalu Uarabuni kule anafunga kila kukicha, na hata majeraha aliyokuwa anapata Simba hapati tena. Anafunga magoli kweli kweli. Sasa Simba walibugi, unamwacha mchezaji uliomtibu na bado hujatibu katika eneo lako la ushambuliaji. Hauna striker ambaye amekamilika, unamwacha Mugalu. Leo unamwacha winga ambaye ana uwezo wa kucheza na kuofa kitu, walau mpe miezi 6, mpe walau hata miezi 6 akuonyeshe. Ukiona kuna kitu anacho, ana progress, endelea kuwa naye. Ukiona mambo ni yale yale, kwani umekula hasara ngapi? Umeshakula hasara za msimu mzima, shalipa hasara mishahara na nini. Hebu mpe miezi 6 tena kuonyeshe. Kama mchezaji anasema yuko sawa na anafanya mazoezi na timu yake ASEC Mimosas zamani kule, anaonekana yuko superb, yuko fit, anaweza akacheza, lakini Simba anataka wamwache ili wapate ingizo jipya. Na taarifa nilizopata ni kwamba Simba anapambana kupata nafasi ya Elie Mpanzu. Sababu mpaka sasa hivi ukiangalia wachezaji wa kimataifa wameshaenea unajua. Ukipiga hesabu sasa hivi kwa Simba wachezaji wapya waliopo, yule nani, yule goalkeeper, si ndio? Ayubu. Alafu naangalia eneo la beki ya kushoto Beki ya kushoto tayari wana mwamba mmoja anaitwa Valente Noma. Pale kati wana Karaboue Chamou. Alafu ukiangalia juu pale wana Okejepha, lakini pia wana mwamba kuitwa Deborah Fernandez. Ukiangalia juu pale unampata Joshua Mutale. Ukimwangalia pale unampata Jean Charles Ahoua, lakini ukiangalia juu unampata Steven Desse Mukwala. Wamefika wangapi? Wamefika wangapi? Alafu kuna Che Malone Fondoh. Washafika wangapi? Alafu kuna Willy Essomba Onana amesema apande ndege asafiri aende zake kule Misri kwenye kambi. Willy Essomba Onana ameambiwa adandie ndege aende. Wakati huo wana mazungumzo na Elie Mpanzu, wanamtaka Mpanzu. Kwa hiyo inabidi kuna mchezaji mmoja apungue ili Elie Mpanzu aweze kuingia. Kwa hiyo wanaangalia nani apungue. Na Simba wanaweza wakampata hata Elie Mpanzu kwa sababu Magori jana ameulizwa, akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na Elie Mpanzu, akasema nani amewaambia kwamba tunamtaka Elie Mpanzu, ila akasema kwamba bado kuna usajili mkubwa mmoja lazima ufanyike. Na huo usajili mkubwa mmoja watu wanasema kwenye sajili za ndani ni Feisal, lakini pia kwa sajili za nje kuna huyo Elie Mpanzu. Mpanzu yeye amedemand kweli, anaitaka Simba. Ni kweli viongozi wa AS Vita pamoja na matajiri wa AS Vita Club wanamtaka zaidi Elie Mpanzu kwa sababu ya kuboresha kikosi chao kuelekea msimu wa michuano ya Ligi ya Mabingwa pamoja na Kombe la Shirikisho Afrika. Lakini hela ambayo AS Vita wanaitaka ni dola 250,000, kama milioni 600 fulani hivi, aweze kumsajili huyu mwamba. Na ukiangalia ni pesa tu ambayo Simba wanaweza wakaiafford, kwa sababu majuzi kati Mo alisema yeye akimtaka mchezaji yoyote ashindwi, na akiona mchezaji ana tija kwenye klabu yake ashindwi. Na kwangu mimi kwa Elie Mpanzu hakuna mtu ambaye akapinga ubora wake alionao. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao akienda Simba anaweza akawafaidisha na wakaipeleka Simba mbali. Kwanza haji kujifunza, pili ana hiyo experience ya michuano mikubwa, umri wake unamruhusu miaka 22, anacheza maeneo karibia manne ya uwanja, anacheza winga ya kulia, winga ya kushoto, anacheza namba 10, anacheza namba 8, zote anakupa na ana offer kile kile ambacho anakihitaji kutoka kwake. Ana experience na ana uwezo wa kufunga pia magoli kwa set pieces, anafunga kutoka mbali, anaweza akapiga yeye mwenyewe cross zile kona, anafanya hizo balaa. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji ambao wana hiyo determination na huo uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, inakuwa na faida kubwa sana. Kwa hiyo wanawaza wamrelease Aubin Kramo alafu wapambane kumpata Elie Mpanzu, sababu wanaangalia kwamba gharama ambayo wanaitumia kwa Aubin Kramo kumshahara na nini, wanaweza ile kupitia mshahara wake wa mwaka mzima, sababu bado mwamba yupo sana, wakapiga chini, alafu ile budget ikahamishwa kwa nani? Kwa Elie Mpanzu, ili kukata gharama za nini, za kiuchumi. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo Simba bado wako kwenye wanasema kizungumkuti na Aubin Kramo kwamba anabaki au anaondoka. Mchezaji anaitaka Simba. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Simba anaweza akatoa sasa taarifa rasmi muda wowote kwamba wameachana na Aubin Kramo kwa kuvunja mkataba, kwa maana kwamba makubaliano ya pande mbili, kwa sababu tayari mazungumzo yamefika, lakini pia tayari mchezaji ana ofa tatu. Ana ofa tatu mpaka sasa hivi. Ofa alionayo kubwa ni nyumbani ASEC Mimosas, pale pale. ASEC Mimosas wanamhitaji arudi nyumbani, lakini pia Union Sportive Monastir ya Tunisia wanamtaka, lakini pia JS Kabylie ambaye anafundishwa na kocha Black Benchika pia nao wanahusishwa. Benchika kumbuka ameshamchukua Sadio Kanouté kwenye kocha timu ya JS Kabylie, shamchukua Sadio Kanouté na mazungumzo yanaendelea, wanataka wamchukue pia Babacar Sarr ambao Simba wamemwacha. Yaani yeye Benchika wachezaji ambao alikuwa anashindwa kuwatumia pale Simba anaenda kuwatumia. Kumbuka alikuwa anamkubali sana Babacar Sarr, lakini Kanouté alikuwa anamtumia kama second option. Ila tayari ameshamchukua Sadio Kanouté, sasa hivi anapambana kumpata Babacar Sarr. Sasa yeye pia anatajwa huenda akamchukua Aubin Kramo kwa sababu anaamini Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, tishio sana. Anaamini amepona, yeye anaamini kwake anaenda akamsaidia. Sasa akienda kufanya vizuri huko anakoenda, tutauliza maswali mengi, Simba kuna shida gani kwa wachezaji wa kigeni? Kwa sababu wachezaji wa kigeni wanakuja kwenye viwango vizuri sana, lakini muda mchache sana wachezaji wanaondoka kwenye ule ubora, injuries za hapa na hapa zinawaondoa. Mozi Pili alikuja kwenye ubora mkubwa sana Simba. Mozi Pili alipofika Simba pale alipiga goli 10 na ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaenda kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kwenda kuwania kiatu. Akapigwa kiatu, nakumbuka mzunguko wa kwanza tu alishapiga goli 10. Hiyo ni ligi kuu. Kwenye ligi ya mabingwa huko alishafanya balaa zito kweli kweli, alishapiga goli 5 akiwa chini ya Pep Guardiola Munene Juma Mgunda. Mozi Pili nakumbuka mechi yao dhidi ya Kagera Sugar, Simba na Kagera Sugar wanaenda kucheza kule Bukoba Kaitaba.
Kuna mchezaji anaitwa Abdulaziz Makame Abui Kitanta alimpiga kiatu. Kile kiatu ndio kikamfanya mwamba akapotea kabisa. Akapotea mazima kabisa uwanjani. Yaani ile kiatu cha Abdulaziz Kitanta Abui ndio kilichomfanya Mozi Phiri hata kwenye kikosi akawa pangwi. Kwa utajiuliza kiatu cha Kitanta Abui kilikuwa kina nini? Kwa nini mchezaji amerudi kwenye ubora wake lakini bado Simba akawa hamtumii? Lakini before hajapigwa kiatu na Kitanta alikuwa anapangwa na alikuwa anacheza sana. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mchezaji aliathirika pia kisaikolojia. Maana ukishaumia eneo la goti au eneo la enka, mara nyingi kurudi kwenye ubora wako inakuwa ngumu sana. Lakini pia unacheza sana kwa tahadhari. Kama ulikuwa unagongana gongana sana, unakubali kupigwa kiatu na unapita, unavuka vigingi na nini, unahofia kwamba nikitoneshwa tu sina tena maisha. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kile kiatu ndio kilimwathiri moja kwa moja, kwa maana hata ile kasi yake, lakini pia hata ile determination, hata energy aliyokuwa nayo akawa atoi tena uwanjani. Mwisho wa siku viongozi wa Simba wanaona huyu mchezaji hatutoshi, hatusaidii, wameachana naye. Juzi ametangaza yeye mwenyewe Mozi Phiri kwamba ameondoka na Simba wao wamekubali kuachana naye akaangalia maisha mengine. Kwa hiyo unaangalia wachezaji wazuri wanafika Simba, wai wanapotea kwenye ramani haraka sana. Kwa miaka hivi karibuni Simba wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa kigeni hawajafanya vizuri, hawajaonekana kwenye ubora. Ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo Simba akina Okwi ndo alikuwa anadumu pale, wanacheza kwa ubora mkubwa. Akaja Chama, alikuja akafaa vizuri, akaja Kagere misimu yake miwili akatamba hadi goli ampiga 45. Haya, amekuja Chama ndo amfaa Balake na Rally Bwalya wameondoka kwa heshima, afaa vizuri. Angalia wachezaji wengine ambao wamekuja hapo sasa hivi. Wanakuja wanaondoka. Yaani wanakuja wanaondoka. Wanakuja kwenye ubora wanapotea. Willy Essomba Onana alikuwa MVP wa ligi ya Rwanda. Faa vizuri sana kule, piga sana magoli. Amekuja pale Simba akaonyesha onyesha ubora wake. Sasa hivi Willy Essomba Onana sio chaguo la pili. Yaani watu hata hawashtuki. Sasa hivi watu wanashangaa Willy Essomba Onana, taarifa inatoka kwamba ametumiwa tiketi ya ndege aende zake moja kwa moja Misri akajiunge na kambi. Mashabiki bado hawamtaki, wanasema Willy Essomba Onana mchezaji gani huyo bwana? Ana kitu gani Willy Essomba cha nayo bisho huyo na nini? Wanamkataa mashabiki wa Simba, lakini mchezaji alikuja akiwa kwenye form yake, alikuja kwenye ubora wake. Kwa hiyo Simba watazame hiki kitu kwamba wachezaji wanakuja wazuri, lakini haichukui muda mrefu wachezaji wanapotea kwenye ramani. Labda tuangalie kwa msimu huu, kwa sababu wamesajili sana, wana wachezaji wazuri. Ukiangalia Jean Charles Ahoua ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, sio kawaida. Joshua Mutale alifanya balaa akiwa Power Dynamo. Ukiangalia juu pale una Steven Desse Mukwala amefunga goli 14 kwenye mechi 28, amecheza pale Asante Kotoko ya Ghana. Ndio top striker wa timu ya taifa ya Uganda Cranes. Kishuka chini unampata Okejepha miongoni mwa viungo wakati bora sana, holding midfielder. Lakini ukishuka chini unapata Deborah Fernandez. Wote ni usajili bora sana uliofanyika. Je, sasa wajiuliza kwenye ubora wao, wasikutane na hizi injuries za mara kwa mara, wasidrop viwango vyao. Hiko ndiko ambacho Simba anatakiwa kukifanya kwa sasa. Na ukiangalia Aishi Manula, story yake ni kwamba pia naye Simba wanataka kumwacha. Aishi Manula wanaona kwamba sasa imeshakuwa too much injuries hapo na pale na ameshindwa kucheza. Huu ni msimu wa pili anahangaika kujitibu kuliko kukaa uwanjani. Azam wanamtaka. Lakini Simba mpaka sasa hivi wao ndio wanamchelewesha Aishi Manula kwenda Azam FC. Ameongea juzi meneja wake Jemedari Saidi Kazumari, anasema Aishi Manula ameshapona. Manula tayari ameshapona. Lakini anashangaa Simba hawampi nafasi wala wamuinclude kwenye safari ya kule Ismailia kule Misri. Sasa sijajua Simba wana mpango gani na Aishi Manula. Jemedari anaongea kwa hisia sana. Anasema Manula ameshapona, yuko fiti, yuko mjini hapa. Lakini habari zilizopo, Aishi Manula kwenye ofisi ya CEO pale Simba, Imani Kajula, wanadiscuss mustakabali wake, aende zake Azam FC au amwache mazima, kwa sababu ndio story ipo, au amuuze kwa sababu ana mkataba na Simba Sports. Kama Simba anataka kuvunja naye mkataba, ina maana sasa inabidi Aishi Manula alipwe. Lakini kama timu inamtaka, inabidi Simba timu iende kwenye ofisi ya Simba ika negotiate, wanamtaka kwa mkataba gani, wavunje mkataba wamchukue Manula. Kwa hiyo Simba wanaonekana wako wazi, hawamhitaji tena Aishi Manula. Yaani mpaka kufikia sasa Simba inaonekana wako wazi, hawamhitaji tena Aishi Manula. Lakini timu iko kambini kule na naona balaa ambalo wanaifanya kwa wachezaji waliopo chini ya kocha Davis Fadlu. Timu imetengenezwa ndani ya muda mfupi, unaona kabisa wachezaji wanafanya mazoezi ya kutosha. Kwanza walikuwa wanarejesha miili yao. Walikaa muda mrefu bila kucheza mpira. Kwa kwanza walikuwa na recover, wanaendelea kutafuta fitness yao, alafu ndo wanaanza kufanya mazoezi magumu. Fadlu miongoni mwa vitu anavizungumza anasema kwamba Anataka kwanza wachezaji wao wafahamiane. Asilimia kubwa wachezaji waliosajiliwa ni wapya. Pili, yeye mwenyewe aweze kufahamiana wachezaji, kuzungumza nao, kuanza kuwapa mbinu, kuingiza mbinu taratibu ili basi timu iweze kuwa bora sana. Na wamesajili vizuri. Kama Simba wanaweza wakakaa vizuri na wachezaji wao msimu huu, tunaweza wakasema wanaweza na yule Mugalu Uarabuni kule anafunga kila kukicha, na hata majeraha aliyokuwa anapata Simba hapati tena. Anafunga magoli kweli kweli. Sasa Simba walibugi, unamwacha mchezaji uliomtibu na bado hujatibu katika eneo lako la ushambuliaji. Hauna striker ambaye amekamilika, unamwacha Mugalu. Leo unamwacha winga ambaye ana uwezo wa kucheza na kuofa kitu, walau mpe miezi sita, mpe walau hata miezi sita akuonyeshe. Ukiona kuna kitu anacho, ana progress, endelea kuwa naye. Ukiona mambo ni yale yale, kwani umekula hasara ngapi? Umeshakula hasara za msimu mzima, shalipa hasara mishahara na nini. Hebu mpe miezi sita tena kuonyeshe. Kama mchezaji anasema yuko sawa na anafanya mazoezi na timu yake ASEC Mimosas zamani kule, anaonekana yuko superb, yuko fit, anaweza akacheza, lakini Simba anataka wamwache ili wapate ingizo jipya. Na taarifa nilizopata ni kwamba Simba anapambana kupata nafasi ya Elie Mpanzu, sababu mpaka sasa hivi ukiangalia wachezaji wa kimataifa wameshaenea, unajua. Ukipiga hesabu sasa hivi kwa Simba wachezaji wapya waliopo, yule nani, yule goalkeeper, si ndio? Ayubu. Alafu naangalia eneo la beki ya kushoto. Beki ya kushoto tayari wana mwamba mmoja anaitwa Valente Noma. Pale kati wana Karaboue Chamou. Alafu ukiangalia juu pale wana Okejepha, lakini pia wana mwamba kuitwa Deborah Fernandez. Ukiangalia juu pale unampata Joshua Mutale. Ukimwangalia pale unampata Jean Charles Ahoua, lakini ukiangalia juu unampata Steven Desse Mukwala. Wamefika wangapi? Wamefika wangapi? Alafu kuna Che Malone Fondoh. Washafika wangapi? Alafu kuna Willy Essomba Onana amesema apande ndege asafiri aende zake kule Misri kwenye kambi. Willy Essomba Onana ameambiwa adandie ndege aende. Wakati huo wana mazungumzo na Elie Mpanzu, wanamtaka Mpanzu. Kwa hiyo inabidi kuna mchezaji mmoja apungue ili Elie Mpanzu aweze kuingia. Kwa hiyo wanaangalia nani apungue. Na Simba wanaweza wakampata hata Elie Mpanzu kwa sababu Magori jana ameulizwa, akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na Elie Mpanzu, akasema nani amewaambia kwamba tunamtaka Elie Mpanzu, ila akasema kwamba bado kuna usajili mkubwa mmoja lazima ufanyike. Na huo usajili mkubwa mmoja watu wanasema kwenye sajili za ndani ni Feisal, lakini pia kwa sajili za nje kuna huyo Elie Mpanzu. Mpanzu yeye amedemand kweli, anaitaka Simba. Ni kweli viongozi wa AS Vita pamoja na matajiri wa AS Vita Club wanamtaka zaidi Elie Mpanzu kwa sababu ya kuboresha kikosi chao kuelekea msimu wa michuano ya Ligi ya Mabingwa pamoja na Kombe la Shirikisho Afrika. Lakini hela ambayo AS Vita wanaitaka ni dola 250,000, kama milioni 600 fulani hivi, aweze kumsajili huyu mwamba. Na ukiangalia ni pesa tu ambayo Simba wanaweza wakaiafford, kwa sababu majuzi kati Mo alisema yeye akimtaka mchezaji yoyote ashindwi, na akiona mchezaji ana tija kwenye klabu yake ashindwi. Na kwangu mimi kwa Elie Mpanzu hakuna mtu ambaye anaweza akapinga ubora wake alionao. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao akienda Simba anaweza akawafaidisha na wakaipeleka Simba mbali. Kwanza haji kujifunza, pili ana hiyo experience ya michuano mikubwa, umri wake unamruhusu miaka 22, anacheza maeneo karibia manne ya uwanja, anacheza winga ya kulia, winga ya kushoto, anacheza namba 10, anacheza namba 8, zote anakupa na ana offer kile kile ambacho anakihitaji kutoka kwake. Ana experience na ana uwezo wa kufunga pia magoli kwa set pieces, anafunga kutoka mbali, anaweza akapiga yeye mwenyewe cross zile kona, anafanya hizo balaa. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji ambao wana hiyo determination na huo uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, inakuwa na faida kubwa sana. Kwa hiyo wanawaza wamrelease Aubin Kramo alafu wapambane kumpata Elie Mpanzu, sababu wanaangalia kwamba gharama ambayo wanaitumia kwa Aubin Kramo kumshahara na nini, wanaweza ile kupitia mshahara wake wa mwaka mzima, sababu bado mwamba yupo sana, wakapiga chini, alafu ile budget ikahamishwa kwa nani? Kwa Elie Mpanzu, ili kukata gharama za nini, za kiuchumi. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo Simba bado wako kwenye wanasema kizungumkuti na Aubin Kramo kwamba anabaki au anaondoka. Mchezaji anaitaka Simba. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Simba anaweza akatoa sasa taarifa rasmi muda wowote kwamba wameachana na Aubin Kramo kwa kuvunja mkataba, kwa maana kwamba makubaliano ya pande mbili, kwa sababu tayari mazungumzo yamefika, lakini pia tayari mchezaji ana ofa tatu. Ana ofa tatu mpaka sasa hivi. Ofa alionayo kubwa ni nyumbani ASEC Mimosas, pale pale ASEC Mimosas wanamhitaji arudi nyumbani, Lakini pia Union Sportive Monastir ya Tunisia wanamtaka, lakini pia JS Kabylie ambaye anafundishwa na kocha Black Benchika pia nao wanahusishwa. Benchika kumbuka ameshamchukua Sadio Kanouté kwenye kocha timu ya JS Kabylie, shamchukua Sadio Kanouté na mazungumzo yanaendelea, wanataka wamchukue pia Babacar Sarr ambao Simba wamemwacha. Yaani yeye Benchika wachezaji ambao alikuwa anashindwa kuwatumia pale Simba anaenda kuwatumia. Kumbuka alikuwa anamkubali sana Babacar Sarr, lakini Kanouté alikuwa anamtumia kama second option. Ila tayari ameshamchukua Sadio Kanouté, sasa hivi anapambana kumpata Babacar Sarr. Sasa yeye pia anatajwa huenda akamchukua Aubin Kramo kwa sababu anaamini Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, tishio sana. Anaamini amepona, yeye anaamini kwake anaenda akamsaidia. Sasa akienda kufanya vizuri huko anakoenda, tutauliza maswali mengi, Simba kuna shida gani kwa wachezaji wa kigeni? Kwa sababu wachezaji wa kigeni wanakuja kwenye viwango vizuri sana, lakini muda mchache sana wachezaji wanaondoka kwenye ule ubora, injuries za hapa na hapa zinawaondoa. Mozi Phiri alikuja kwenye ubora mkubwa sana Simba. Mozi Phiri alipofika Simba pale alipiga goli 10 na ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaenda kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kwenda kuwania kiatu. Akapigwa kiatu, nakumbuka mzunguko wa kwanza tu alishapiga goli 10. Hiyo ni ligi kuu. Kwenye ligi ya mabingwa huko alishafanya balaa zito kweli kweli, alishapiga goli 5 akiwa chini ya Pep Guardiola Munene Juma Mgunda. Mozi Phiri nakumbuka mechi yao dhidi ya Kagera Sugar, Simba na Kagera Sugar wanaenda kucheza kule Bukoba Kaitaba. Kuna mchezaji anaitwa Abdulaziz Makame Abu Kitanta alimpiga kiatu. Kile kiatu ndio kikamfanya mwamba akapotea kabisa. Akapotea mazima kabisa uwanjani. Yaani ile kiatu cha Abdulaziz Kitanta Abui ndio kilichomfanya Mozi Phiri hata kwenye kikosi akawa pangwi. Kwa utajiuliza kiatu cha Kitanta Abui kilikuwa kina nini? Kwa nini mchezaji amerudi kwenye ubora wake lakini bado Simba akawa hamtumii? Lakini before hajapigwa kiatu na Kitanta alikuwa anapangwa na alikuwa anacheza sana. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mchezaji aliathirika pia kisaikolojia. Maana ukishaumia eneo la goti au eneo la enka, mara nyingi kurudi kwenye ubora wako inakuwa ngumu sana. Lakini pia unacheza sana kwa tahadhari. Kama ulikuwa unagongana gongana sana, unakubali kupigwa kiatu na unapita, unavuka vigingi na nini, unahofia kwamba nikitoneshwa tu sina tena maisha. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kile kiatu ndio kilimwathiri moja kwa moja, kwa maana hata ile kasi yake, lakini pia hata ile determination, hata energy aliyokuwa nayo akawa hatoi tena uwanjani. Mwisho wa siku viongozi wa Simba wanaona huyu mchezaji hatutoshi, hatusaidii, wameachana naye. Juzi ametangaza yeye mwenyewe Mozi Phiri kwamba ameondoka na Simba wao wamekubali kuachana naye akaangalia maisha mengine. Kwa hiyo unaangalia wachezaji wazuri wanafika Simba, wai wanapotea kwenye ramani haraka sana. Kwa miaka hivi karibuni Simba wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa kigeni hawajafanya vizuri, hawajaonekana kwenye ubora. Ukiangalia kipindi cha nyuma kidogo Simba akina Okwi ndo alikuwa anadumu pale, wanacheza kwa ubora mkubwa. Akaja Chama, alikuja akafaa vizuri, akaja Kagere misimu yake miwili akatamba hadi goli ampiga 45. Haya, amekuja Chama ndo amfaa Balake na Rally Bwalya wameondoka kwa heshima, afaa vizuri. Angalia wachezaji wengine ambao wamekuja hapo sasa hivi. Wanakuja wanaondoka. Yaani wanakuja wanaondoka. Wanakuja kwenye ubora wanapotea. Willy Essomba Onana alikuwa MVP wa ligi ya Rwanda. Faa vizuri sana kule, piga sana magoli. Amekuja pale Simba akaonyesha onyesha ubora wake. Sasa hivi Willy Essomba Onana sio chaguo la pili. Yaani watu hata hawashtuki. Sasa hivi watu wanashangaa Willy Essomba Onana, taarifa inatoka kwamba ametumiwa tiketi ya ndege aende zake moja kwa moja Misri akajiunge na kambi. Mashabiki bado hawamtaki, wanasema Willy Essomba Onana mchezaji gani huyo bwana? Ana kitu gani Willy Essomba cha nayo bisho huyo na nini? Wanamkataa mashabiki wa Simba, lakini mchezaji alikuja akiwa kwenye form yake, alikuja kwenye ubora wake. Kwa hiyo Simba watazame hiki kitu kwamba wachezaji wanakuja wazuri, lakini haichukui muda mrefu wachezaji wanapotea kwenye ramani. Labda tuangalie kwa msimu huu, kwa sababu wamesajili sana, wana wachezaji wazuri. Ukiangalia Jean Charles Ahoua ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, sio kawaida. Joshua Mutale alifanya balaa akiwa Power Dynamo. Ukiangalia juu pale una Steven Desse Mukwala amefunga goli 14 kwenye mechi 28, amecheza pale Asante Kotoko ya Ghana. Ndio top striker wa timu ya taifa ya Uganda Cranes. Kishuka chini unampata Okejepha miongoni mwa viungo wakati bora sana, holding midfielder. Lakini ukishuka chini unapata Deborah Fernandez. Wote ni usajili bora sana uliofanyika. Je, sasa wajiuliza kwenye ubora wao, wasikutane na hizi injuries za mara kwa mara, wasidrop viwango vyao. Hiko ndiko ambacho Simba anatakiwa kukifanya kwa sasa. Na ukiangalia Aishi Manula, story yake ni kwamba pia naye Simba wanataka kumwacha. Aishi Manula wanaona kwamba sasa imeshakuwa too much injuries hapo na pale na ameshindwa kucheza. Huu ni msimu wa pili Anahangaika kujitibu kuliko kukaa uwanjani. Azam wanamtaka. Lakini Simba mpaka sasa hivi wao ndio wanamchelewesha Aishi Manula kwenda Azam FC. Ameongea juzi meneja wake Jemedari Saidi Kazumari, anasema Aishi Manula ameshapona. Manula tayari ameshapona. Lakini anashangaa Simba hawampi nafasi wala wamuinclude kwenye safari ya kule Ismailia kule Misri. Sasa sijajua Simba wana mpango gani na Aishi Manula. Jemedari anaongea kwa hisia sana. Anasema Manula ameshapona, yuko fiti, yuko mjini hapa. Lakini habari zilizopo, Aishi Manula kwenye ofisi ya CEO pale Simba, Imani Kajula, wanadiscuss mustakabali wake, aende zake Azam FC au amwache mazima, kwa sababu ndio story ipo, au amuuze kwa sababu ana mkataba na Simba Sports. Kama Simba anataka kuvunja naye mkataba, ina maana sasa inabidi Aishi Manula alipwe. Lakini kama timu inamtaka, inabidi Simba timu iende kwenye ofisi ya Simba ika negotiate, wanamtaka kwa mkataba gani, wavunje mkataba wamchukue Manula. Kwa hiyo Simba wanaonekana wako wazi, hawamhitaji tena Aishi Manula. Yaani mpaka kufikia sasa Simba inaonekana wako wazi, hawamhitaji tena Aishi Manula. Lakini timu iko kambini kule na naona balaa ambalo wanaifanya kwa wachezaji waliopo chini ya kocha Davis Fadlu. Timu imetengenezwa ndani ya muda mfupi, unaona kabisa wachezaji wanafanya mazoezi ya kutosha. Kwanza walikuwa wanarejesha miili yao, walikaa muda mrefu bila kucheza mpira. Kwa kwanza walikuwa na recover, wanaendelea kutafuta fitness yao, alafu ndo wanaanza kufanya mazoezi magumu. Fadlu miongoni mwa vitu anavyozungumza anasema kwamba anataka kwanza wachezaji wao wafahamiane. Asilimia kubwa wachezaji waliosajiliwa ni wapya. Pili, yeye mwenyewe aweze kufahamiana wachezaji, kuzungumza nao, kuanza kuwapa mbinu, kuingiza mbinu taratibu ili basi timu iweze kuwa bora sana. Na wamesajili vizuri. Kama Simba wanaweza wakakaa vizuri na wachezaji wao msimu huu, tunaweza wakasema wanaweza.